Jitihada za serikali za kutatua upungufu wa vitabu vya ziada na kiada kwa shule za msingi na sekondari nchini katika shule za sekondari zitashindwa kufikia malengo ikiwa wadau wa maendeleo na uwekezaji kwenye sekta ya elimu hawataziunga mkono licha ya kuwepo kwa mpango wa matokeo makubwa sasa BRN. Kwa sasa uwiano wa vitabu kwa baadhi ya shule za serikali ni kitabu kimoja kwa wanafunzi zaidi ya 20. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Wanafunzi wa darasa la saba wanategemewa kuhitimu elimu ya msingi mwezi wa 10 mwaka huu. Wakiwa katika somo la stadi za kazi, wanakodolea macho vitabu wakiangalia muundo wa picha mbalimbali. Pendo Mbando ni mwalimu wa somo la stadi za kazi. Anasema hali hiyo inatokana na changamoto za ukosefu wa zana za kufundishia na uhaba wa vitabu vya ziada na kiada.
Ukiangalia kitabu kimoja kwa wanafunzi 156, changamoto kubwa sana kwa mimi mwalimu ambaye ninafundisha. Au vitabu 10 kwa wanafunzi 156 ni changamoto kubwa.
Mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Mahina, Peter Masasila, anasema changamoto nyingine ni walimu kutumia choo kimoja na wanafunzi.
Kwa maana haya matundu manane yaliyopo, matundu manne yanatumika kwa wavulana na matundu manne yanatumika kwa wasichana. Lakini pia kwa upande wa walimu tuna tundu moja tu la choo ambalo linatumika katika jinsia zote.
Shule hiyo pia inagubikwa na changamoto ya ukosefu wa madawati na ofisi.
Tunayo ofisi moja ambayo mahitaji kulingana na idadi ya watoto tuliopo na walimu tunahitaji tuwe na ofisi nne. Kwa maana kwamba miundombinu iliyopo haiendani na hali halisi iliyopo kwa sasa, kwa sababu shule ilijengwa kulingana na kipindi kile, kwa sababu kulikuwa na watoto wachache.
Mdau wa elimu na mwekezaji katika sekta ya elimu jijini Mwanza, James Bwire, anasema ili kutoa utofauti wa shule za watu binafsi na serikali, ni vema wadau wakaunga mkono.
Kwa vile mdau mkubwa sana wa elimu, na nimeona kwamba ni vema tushirikiane na nyie wazazi pamoja na walimu kuhakikisha kwamba vijana wetu hawa hapo mbeleni waweze kufanya vizuri.
Kwa upande wa ujenzi wa miundombinu, Bwire anaahidi kushirikiana na kamati ya shule kuweka vyumba vya madarasa umeme kuwawezesha wanafunzi kujisomea nyakati za usiku ili kuongeza ufaulu.
Nikiwapatia vijana wetu ambao ndio taifa la kesho vitabu vya ziada na kiada ambavyo vitawasaidia katika maendeleo ya masomo.
Shule ya msingi Mahina yenye jumla ya wanafunzi 1978 ina matundu 8 ya choo yanayotumiwa na walimu pamoja na wanafunzi na haina ofisi ya walimu.